Kristo, karibuni kwa tafakari ya leo tarehe 23 Agosti mwaka 2024. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ezra sura ya 37 aya ya kwanza hadi 14 na Injili kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 22 aya 34 hadi 40. Injili ya leo inatualika tutafakari njia iliyo kuu ambayo kila mfuasi wa Kristo inapaswa kuwa msingi wake: upendo wa Mungu na upendo wa jirani. Kwanza kabisa, upendo kwa Mungu ni kushuhudia na kukiri upendo wa Mungu kwetu sisi. Sisi ni dhaifu sana na tunashindwa kumpenda Mungu kama inavyotupasa, lakini ndani ya Yesu tunahisi upendo wa Mungu kwetu. Kwa hiyo, kuhisi upendo wa Mungu licha ya upweke wa mtu mwenyewe inamfanya mtu ampende Mungu kama matokeo ya kuhisi upendo huo. Huu ndio mwanzo wa kumpenda Mungu. Wakati mtoto anavyohisi upendo wa mama, hafanyi kitu kinyume na mama. Hii ndiyo maana ya kumpenda Mungu. Tukihisi upendo wa Mungu, hatutafanya mambo kinyume na Mungu. Hatujiingiza kwenye dhambi, bali tutafanya yote yenye kumpendeza. Inamfurahisha Mungu sana tukiwapenda wengine. Kwa hiyo, wakati mtu anampenda Mungu, anaanza kumpenda jirani pia. Je, ni muda gani upendo wangu juu ya jirani unapokuwa kamilifu? Tunapowapenda ndugu zetu, tunakuwa tunatamani na wao kila wakati wawe washiriki kwenye uzima wa milele. Tunakuwa tunatamani na kuomba kwamba waishi maisha yao yote katika neema. Kwa hiyo wanakuwa washiriki wa uzima wa milele, zawadi tuliopewa na Kristo. Tunakumbuka alichosema Yesu, mlichowatendea wadogo hawa mmemtendea yeye. Tutoke nje ya nafsi zetu, ndugu zangu, tuweze kukutana na watu wahitaji, tuwasaidie kadiri ya uwezo wetu. Huu ndio upendo kwa jirani zetu. Bwana, nisaidie niweze kukupenda wewe ili niweze kuwapenda wengine. Tumsifu Yesu Kristo.